Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baada ya kukomboa mji wa Mosul, sasa nguvu zimeelekezwa kuukabili mji wa Raqqa kuwaondoa Islamic State. Hatua ya Donald Trump kupiga marufuku fedha za huduma za afya inaathiri huduma hizo Afrika Kusini. Tutakutana na baba huyu ambaye ana watoto 100 na bado anataka watoto wengine zaidi. Katika habari za michezo usiku huu, Wenger hana habari. Meneja huyu wa Arsenal anasema hajaambiwa lolote kuhusu Alexis Sanchez kutaka kuondoka Emirates. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Baada ya kufanikiwa kutokomeza Islamic State mjini Mosul nchini Iraq, ambapo Islamic State walijitangazia halifa yao miaka mitatu iliyopita, nguvu sasa zimeelekezwa nchini Syria. Harakati za kutaka kuukomboa mji wa Raqqa kutoka kwa Islamic State zinazidi kuongezeka. Mapambano ya kutaka kuchukua mji huo yanaongozwa na wapiganaji wa Kikurdi. BBC imepata fursa ya kipekee kushuhudia kinachoendelea. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Mjini Raqqa, IS wamesimama kidete kwa mara ya mwisho, wakiwa wanaendelea na mapambano yao hadi katikati ya utawala wao wa ukhalifa, ushirika unaozorota wa mamlaka makubwa na madogo ya Waarabu na Wakurdi na ya wanaume na wanawake. Sang Huin anaongoza wapiganaji karibu 1000 kwenye eneo la mapigano la Raqqa. Kwa pamoja wapiganaji hawa, wanaume kwa wanawake, ndio wanakamilisha jeshi la kidemokrasia la Syria au SDF, ushirika unaojumlisha Waarabu lakini unaongozwa na Wakurdi. Mafanikio yao dhidi ya IS yamepatikana kwa msaada wa Marekani. Wamarekani wameimarisha kimya kimya uwepo wao kwenye eneo la mapigano, wakitoa silaha, mafunzo na uwezo wa kuwazuia maadui kwa mbali. Kamanda Sang Huin na kikosi chake wako upande wa magharibi. Wamebanana ndani ya motokari ya kijeshi yenye wapiganaji wake kadhaa wakielekea katikati ya Raqqa. IS wanafikiriwa kuzungukwa ndani ya mji wa zamani, lakini IS wamechimba mahandaki na mara kwa mara wanajitokeza mahali ambapo hutegemei watajitokeza. Wakiingia polepole mjini, nyumba kwa nyumba. Wapiganaji wa Sang Win wako karibu mno, wanaweza kuwasikia wapiganaji wa IS ndani ya jengo, mtaani.
What's going on? Can you just tell me what's...
Wanapambana sasa na IS, wakati pengine wa hatari sana, wakiwa wamejeruhiwa, wamebanwa na hawajali hasara. Lakini kushindwa kwa IS kumekaribia. Chama Omari Matata, BBC.
Maelezo zaidi kuhusiana na harakati hizo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya mapambano ya Raqqa. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Urusi imethibitisha kuwa inakusudia kulipiza kisasi miezi 7 baada ya serikali ya Barack Obama kuwarejesha nyumbani maafisa wa ubalozi wa Urusi kwa shutuma za kuingilia kati uchaguzi wa Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kukataa kwa serikali ya Marekani kurejesha maeneo mawili ya ubalozi wa Urusi yaliyokamatwa wakati huo ni uamuzi mbaya na kuwa hatua zitachukuliwa.
Marekani na Qatar zimesaini mkataba wa kupambana na ugaidi na ugharamiaji wake. Makubaliano hayo yamefikiwa wakati wa ziara mjini Doha ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson, ambaye amesema awali kwamba Qatar ilikuwa ikichukua msimamo wa kutosha katika mzozo wake na majirani zake. Qatar imetengwa kiuchumi na jirani zake wanne walioilaumu kwa kuunga mkono ugaidi na kuwa karibu sana na mpinzani wao katika eneo hilo, Iran. Mmoja wa wanamuziki maarufu nchini Uganda, Bobi Wine, ameapishwa kuwa mbunge. Bobi Wine alishinda kiti chake akiwa mgombea wa kujitegemea katika uchaguzi mdogo uliofanyika mwishoni mwa mwezi Juni. Amesindikizwa kuingia bungeni na msururu wa wapanda pikipiki. Baada ya kuapishwa, amechagua kuketi kwenye upande wa upinzani. Moja ya hatua za kwanza alizochukua Donald Trump baada ya kuwa rais wa Marekani ni kutia saini marufuku ya fedha za serikali kupelekwa katika makundi ya kimataifa yanayojihusisha na huduma na ushauri wa utoaji mimba. Zahanati nyingi katika nchi zinazoendelea hutoa huduma za pamoja, na wakosoaji wanahofia kwamba hatua hiyo itaathiri juhudi za kupambana na maradhi kadhaa ukiwemo ugonjwa wa ukimwi. Hatua hiyo inaiathiri zaidi Afrika Kusini ambayo ina idadi kubwa sana duniani ya watu wanaoishi na virusi vya HIV. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
And I slept without condoms.
Hiki ni kipindi maarufu cha TV.
So all your exes are pretty much in our relationship.
Ni hadithi kuhusu vijana na uhusiano wao.
But what if she stepped out on me?
Kipindi hiki ni mojawapo mafanikio makubwa sana ya pesa za Marekani kugharamia suala la virusi vya ukimwi.
How would you have known? How can the clinic run out of morning after pills? Because they are telling girls like what's that supposed to mean?
Lakini endapo hadithi hii itabadilishwa na kugusia masuala ya afya ya uzazi na mimba, basi watayarishaji vipindi itawabidi wakatafute pesa kwengineko. Yote haya ni katika kufuata masharti makali ya fedha za Marekani. Kwa kutumia kalamu tu, Rais Trump amerejesha hatua kali za kuhakikisha kwamba hakuna pesa yoyote ya Marekani kutumiwa katika huduma za utoaji mimba.
Sioni kwa nini watu wanakaa Washington na kufikiri kwamba wanaweza kutoa maamuzi kwa niaba yangu huku chini. Nimefungwa namna ya kutoa ushauri na maelezo kwa wagonjwa wangu, na wao wana haki ya kuamua nini cha kufanya. Hivyo linaathiri sana uhusiano baina ya daktari na mgonjwa.
Zandelae ni mfanyabiashara ambaye kwa upande mmoja amenufaishwa na pesa za Marekani za kugharimu VVU, lakini pesa za kutunza afya yake sasa zina shuruti muhimu, yaani pesa hizo zisitumike kabisa katika suala la utoaji mimba. Tatizo ni kwamba shughuli zote hizi ya masuala ya afya yanawiana, iwe ni chanjo ya watoto, masuala kujamiana. Wanaharakati wameonya kwamba sheria hii itawaathiri wengi sana, kwa sababu yote yako katika jengo moja. Ukitoka nje barabarani utakumbushwa tu kwamba licha ya utoaji mimba unakubaliwa nchini Afrika Kusini, lakini utagundua kwamba utoaji mimba bado hufanyika kwa njia zisizo za halali kwa sababu ya unyanyapaji. Madaktari wanakabiliwa na chaguo gumu kweli: watumie pesa za Marekani kupambana na maradhi kama HIV na kubaki kimya kuhusu utoaji mimba, au kumpa kisogo mfadhili mkubwa duniani. Wengi bado wanaamini kwamba Marekani imevuka mpaka. Mataifa mengi ya Afrika hayana uwezo wa kujitegemea. Suluma Kasim, BBC.
Namna sasa tuzungumze na Dr. Muzdalifat Abeid, yeye ni daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake akiwa katika studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana Dr. Muzdalifat. Hili swala ni swala mwiba sana kuzungumzwa katika jamii zetu, labda linagawanya kiasi gani swala la utoaji mimba Afrika?
Swala la utoaji mimba kwa kweli ni tatizo kubwa sana kwa Tanzania, nikizungumzia kwa Tanzania nchini kwetu, ambapo tunaona tafiti mbalimbali zimeonyesha. Kwa mfano, kuna tafiti iliyofanywa na madaktari bingwa wa Tanzania wakishirikiana na Guttmacher Institute ilionyesha mwaka 2013 kiwango cha utoaji mimba ambao sio salama kinakadiriwa kuwa katika mama ambao ni 1000 ambao wako kwenye umri wa miaka 15 mpaka 49, basi kiwango cha utoaji mimba ni 36. Na huu utoaji mimba ni ambao sio salama, kwamba ni mtoaji anayefanya huduma hana ujuzi, na pia mazingira ambayo ya utoaji huu mimba inakuwa sio mazingira ya salama.
Na unapozungumza ukitizama, kwa hiyo ina maana katika jamii zetu nyingi za Afrika hasa, na ukizungumzia hapo Tanzania pengine, Watu pengine labda wameunga mkono hatua ya Donald Trump kukata misaada katika suala hili, lakini labda pengine ni kitu gani ambacho watu wanatakiwa kueleweshwa kwamba utoaji mimba una umuhimu wake kwa ajili pengine ya kuokoa mama au mtoto?
Kwa sheria mbalimbali za nchi zinatofautiana katika swala la utoaji mimba, na kwa Tanzania kwa swala la utoaji mimba hakuna sheria inayoruhusu, na kuna sheria tu inayoruhusu kutoaji mimba pale ambapo hii mimba inaonekana kuwa italeta madhara kwa mama. Kwa hiyo inaruhusiwa kutoa mimba kwa wakati huo, lakini sheria za nchi nyingine ambazo zinazoruhusu utoaji mimba ndio zinaweza zikaona kwamba hili swala linaweza likaleta kidogo mtafaruku, kwa sababu utoaji mimba inachukuliwa kama njia mojawapo ya uzazi wa mpango. Lakini kwa Tanzania utoaji mimba hairuhusiwi, hatuna sheria inayoruhusu. Ni sheria inatumika pale ambapo tu inaonekana hii mimba inaweza ikaleta madhara kwa mama, na inatakiwa iamuliwe na madaktari bingwa wasiopungua chini ya wawili.
Labda kwa kifupi kabisa, hatua hii ya Marekani kukata hii misaada itakuwa na athari kiasi gani pengine kwa Afrika?
Nafikiri kwa Afrika sidhani kama kutakuwa na athari kubwa sana kwa suala la utoaji mimba, kwa sababu bado nchi nyingi za Afrika haziruhusu utoaji mimba kwa salama. Na tunachojaribu yani kuhamasisha ni utumiaji wa njia za kisasa za uzazi wa mpango. Kwa hiyo hasa hasa kinachotakiwa kufanyika kwa nchi za Afrika ni kuhamasisha na kutenga bajeti inayotosheleza katika suala la uzazi wa mpango, ambayo hii itaweza kudhibiti mimba ambazo hazijatarajiwa, kwa sababu suala la utoaji mimba ambao sio salama linafanywa na watu ambao wamebeba mimba zisizotarajiwa.
Nashukuru sana Dr. Muzdalifat Abeid, daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake, ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam, Tanzania. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wakati Islamic State wakiwa wameshindwa katika mji wa Mosul nchini Iraq, ambapo wakereketwa wenye itikadi kali walitangaza mamlaka ya ukhalifa miaka mitatu iliyopita, kuna hisia kwa mambo yanawabadilikia wanaharakati hao. Kuna juhudi za kupata mafanikio kama hayo katika mji wa Raqqa nchini Syria. Moja ya hatua za kwanza alizochukua Donald Trump baada ya kuingia madarakani nchini Marekani ni kutia saini marufuku ya fedha za serikali kupewa makundi ya kimataifa yanayofanya au kutoa maelezo kuhusu utoaji mimba. Wakosoaji wanahofia kwamba hatua hiyo inaathiri mataifa ya Afrika kupambana na maradhi kadhaa ukiwemo ugonjwa wa ukimwi. Naam, kuanzisha familia na kupata watoto huonekana kama ni jambo kubwa na la kubadilisha maisha. Kofi Asilenu, raia wa Ghana, anafahamu fika swala hili. Yeye ni baba wa watoto 100 na hana pingamizi kuendelea kupata watoto wengine zaidi. Beryl Wambani anaripoti.
Amankrom, eneo la mashariki mwa nchi ya Ghana, ni makazi ya Kofi Asilenu, mkulima mwenye miaka 80 na familia yake ni takriban thuluthi moja ya wakazi 600 wa kijiji hiki. Bwana Asilenu ana watoto zaidi ya 100 na wake 12. Watoto wake wana umri ya kati ya miaka 50 hadi 11.
Ye nu na mo dzi vi zã nenema ye gblɔ
Sina kaka wala wajomba, kwa hivyo nikaamua kuwa na watoto wengi ili waweze kunipa mazishi ya kufana nitakapokufa. Ninapotoka, ukijaliwa hata mtoto mmoja unaonekana mtu muhimu sana.
gba nu woanye ɖi.
Taarifa kuhusu Asilenu zimevivutia sana vyombo vya habari, lakini mfumo huu wa familia usingeonekana kuwa jambo lisilo la kawaida katika siku za nyuma kama ilivyo sasa. Lakini sasa mifumo ya upangaji uzazi hutumika kote na gharama ya kulea watoto imeongezeka. Asilenu amewezaje kukidhi mahitaji kifedha ya kuwa na watoto zaidi ya 100?
Nilikuwa mtu tajiri zamani na hivyo basi nilikuwa na uwezo wa kuitunza familia yangu.
Mekpɔ ne yi asi gbɔa wo aɖaŋu
Sasa baadhi ya watoto wangu wanaofanya kazi hunisaidia kuitunza familia.
wotsɔ ɖuna, tsɔ ɖuna nu yi asi bɔbɔa ne mo ɖui kɔ wotsɔ ɖuna.
Mke wake wa kwanza anasema wake wenza wote wamekubali utaratibu uliopo.
Eta eye be yeaɖe wo kpoa mi ɖe asi eŋuti.
Nilipoolewa, mume wangu akaamua kuoa wake zaidi.
Kpoa ɖeke mele mía si o. Kpoa eɖe wo kpoa mi kekeŋ mi li, ŋɖeke medzɔ ɖe mía dzi, mía viwo tsɛ
Sikuwa na namna. Anaweza kututunza, kulipa ada za shule za watoto, watoto na wana afya nzuri na wenye nguvu, kwa hivyo kila kitu shwari.
Atɔ sukulu ne viwo.
Mmoja wa watoto wa Asilenu ni afisa wa polisi. Anasema licha ya kuwa mmoja kati ya watoto wengi, hakukosa elimu rasmi.
He looked after me from class 1 to SS level.
Baba yangu alikuwa tajiri sana na alinilipia ada ya shule, lakini wakati fulani hakuwa na uwezo tena, na hivyo niliamua kujiunga na jeshi la polisi.
So up to that level, my father is down. He doesn't have anything. I went back and forth. I decided to join Ghana Police Force. So that is the place I'm working.
Sasa ninawatunza wadogo zangu.
Kofi Asilenu anaonekana bado mwenye nguvu na ameingilia mazungumzo yetu na kusema kuwa angependa kuwa na watoto zaidi. Ingawa hajakosolewa hadharani, wengi hapa Ghana wanahisi ni jambo la kushangaza kuwa na watoto zaidi ya 100. Beryl Ombani, BBC.
Namna hapa London leo kumekuwa na mkutano wa dunia kuhusu mifumo ya upangaji uzazi, kujadili jinsi ya kuimarisha huduma za mpango wa uzazi katika nchi masikini duniani. Na nimetembelewa na Dr. Neema Rusibamayila ambaye ni mkurugenzi wa huduma za kinga katika Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, ambaye amehudhuria mkutano huo. Karibu sana Dr. Neema.
Asante.
Afrika inaonekana inavuta mkia sana kwenye swala la uzazi wa mpango, na tumeona Kofi hapa na watoto zaidi ya 100. Kwa nini? Kwa nini tunapenda kuzaa watoto wengi?
Nadhani hapa kuna masuala ya kimila kutokana na makabila mbalimbali. Kuna makabila mengine ambayo ile idadi ya watu ndio inaonyesha utajiri, na pia kuna masuala ya elimu. Tunajua kabisa na takwimu zinaonyesha kwamba wale ambao wamepata elimu zaidi wanakuwa na watoto wachache zaidi. Kwa hiyo ni hasa kutokuwa na elimu kamili pia ni tatizo lingine.
Kuna ubaya gani ukiwa na watoto wengi kama una uwezo?
Kwanza ni muhimu watoto ambao unao uweze kuwamudu, kwa sababu tatizo watu wengi wanasema kwamba kila mtoto anakuja na riziki yake. Na mtu anaangalia mtoto, anaangalia tu kwamba labda amemvalisha, amekula, lakini unakuta elimu tena anaanza kusema serikali ndio imsomeshe. Kwa hiyo ni lazima mtu uangalie unaposema kwanza kwamba unamudu, uweze kumudu mtoto kwa huduma zote, na sio tu huduma za kifedha. Mtoto anahitaji muda wa kukaa na mzazi, anahitaji ule muda wa malezi. Kwa hiyo mama atakapokuwa anazaa kila mwaka, hatakuwa na muda wa malezi ya kutosha kumwangalia yule mtoto ambaye ametangulia, kwa sababu ana mwingine mdogo na kuna mwingine mdogo. Kwa hiyo hawatapata malezi yanayohitajika. Lakini pia kwa upande wa afya, kutokana na hiyo, mtoto kama umewafuruliza watoto wanakuwa wako katika hatari ya kupata matatizo, magonjwa na pia kufa, na mama pia anakuwa hapati muda wa mwili wake kuweza kupata nguvu tena kabla ya kubeba mimba nyingine. Kwa hiyo hata yeye anakuwa yuko katika uwezekano mkubwa wa kupata matatizo na hata kupata kifo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ni vizuri kati ya mtoto mmoja na mwingine, yani angalau miaka 3, kwamba mtu unakaa miaka 2 alafu ndio unabeba mimba, ili kwa hiyo watoto wanapishana angalau miaka 3. Hiyo inakuwa ni vizuri kwa afya.
Kwa hiyo zaidi ni kutoa elimu na kuwafahamisha watu.
Ni muhimu kutoa elimu na kufahamisha watu, lakini pia tuna changamoto ya kufikisha huduma pale zinapohitajika kuwa, kwa sababu wakati mwingine umbali wa kliniki, wakati mwingine mtu anafika kupokea huduma anakuta hakuna ile njia ya uzazi wa mpango ambayo anapenda kuitumia. Unakuta mwingine ameshaanza njia fulani, anafika anaambiwa ile njia haipo. Kwa hiyo pia sehemu moja katika mkutano huu imekuwa kuangalia pia kwamba nchi ziweze kuboresha mifumo ya uagizaji, sio tu uagizaji kutoka nje kufikisha kwenye makao makuu ya nchi, lakini tuweze kuzifikisha pale walipo. Na tunajua hata wakati mwingine sehemu nyingine mvua zikinyesha barabara hazipitiki. Sasa tunawezaje kuwafikia wale ambao wanaonekana sio warahisi kufikiwa? Hata wale ambao labda ni wafugaji tunawafikiaje? Kwa hiyo lazima tuangalie katika jamii kuna makundi mbalimbali ambayo wote lazima tuangalie na kuangalia kuwa na afua ambazo zitatuwezesha kuweza kuwafikia wote.
Nashukuru sana Dr. Neema Rusibamayila ukizungumza nasi moja kwa moja hapa studio zetu za London, na nimepokea ujumbe wako mwingi sana kuhusiana na swala hili na nitausoma hapo baadaye.
Naam, serikali ya Finland imeanzisha jaribio la mpango wa kuwalipa mishahara kundi la watu iwe wanaajira au la, na nia hapa ni kuangalia athari zake. Lakini mpango huu ambao ni wa kipekee Ulaya utaendeshwa vipi? Esther Kahumbi anaarifu.
Ukosefu wa ajira unaathiri hali ya maisha. Wengi wanajipata katika hali ile ile. Wana kazi ambazo hazina mapato mazuri kuwasababisha kuacha kutegemea mafao ya kukosa ajira, na hivyo inakuwa vigumu kupata uzoefu wa kutosha kupata kazi nzuri. Tangu Januari, wananchi 2,000 wa Finland wasio na ajira walipewa nafasi ya kubadilisha hali yao. Kwa miaka miwili wamekuwa wakilipwa dola 640 kila mwezi, iwe wamepata ajira au wawe wameamua wasitafute ajira. Juha Javined, baba wa watoto 6, ni mmoja wa washirika wa mradi huu. Alipoteza biashara yake ya useremala. Mafao ya kukosa ajira yalimsaidia kulisha familia yake, lakini pia yalimzuia kupata ajira.
Someone is saying to you that
Ukipata kibarua ambacho unaambiwa ni cha siku moja, unapata dola 115. Nikikubali kuifanya kazi ile, itanilazimu kusubiri malipo.
€100.
Amefungua kampuni ya kutengeneza ngoma hizi za kumbukumbu. Kwa kawaida angepoteza mafao yake mara hiyo, lakini bado anapokea na hiyo imempa afueni. Lakini itachukua muda kubadilisha mfumo uliopo wa mafao ya kukosa ajira nchini Finland. Maoni ya wengi ni kuwa haitawezekana kuwalipa watu wasio na ajira mishahara. Mwanauchumi mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Finland anasema kuondoa vikwazo vilivyopo sasa kutakuwa na athari nyingi mno.
Basic income spreads out the social money so thin that ends up less in the hands of those in most need.
Kuweka vikwazo katika utoaji wa mafao ya kukosa ajira ndiyo njia pekee itahakikisha pesa hizo zinatumika ifaavyo.
So a conditional benefit system is the more efficient way of handing out the money.
Na tukizungumzia ajira, kuweka vikwazo kunasababisha watu kupata ajira yenye mapato bora.
And in terms of employment, which is essential for funding a social welfare state,
Jaribio hili nchini Finland limesababisha udadisi duniani kuhusu ulipaji wa mishahara kwa watu wasio na ajira, na wengi wanaona mipango ya kutoa huduma za jamii bure inahitaji kufanyiwa marekebisho. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Na baraza la michezo Tanzania limefutwa kufuatia tuhuma za ufisadi. Hatua hii imekuja wiki mbili baada ya vigogo wa shirikisho la kandanda nchini humo kuburuzwa mahakamani kwa madai ya utakatishaji fedha. Sammy Awami anatuarifu kutoka Dar.
Uamuzi wa kuvunja baraza hili la michezo si jambo ambalo limewashangaza wengi. Jana waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe wakati anavunja baraza hili akasema kushindwa kuendelezwa kwa michezo nchini na baraza hili hakuweza kusingiziwa tu na swala la ukosefu wa fedha, lakini akalishutumu pia baraza hili kwa kutawaliwa na masuala ya rushwa katika uendeshaji wa shughuli zake, shutuma ambazo nilipozungumza na aliyekuwa katibu mkuu wa baraza hili alizitupilia mbali kabisa na kusema swala la rushwa si swala lililogubika tu baraza hili, lakini pia lipo katika sekta nzima ya michezo hapa nchini.
Sammy Awami huyo. Mshambuliaji wa Real Madrid James Rodriguez amesaini mkataba wa miaka miwili kucheza kwa mkopo kwa mabingwa wa Bundesliga Bayern Munich. Rodriguez alijiunga na Real mwaka 2004 kwa pauni milioni 71 baada ya kuwika katika michuano ya kombe la dunia. Hata hivyo alicheza mechi 22 tu msimu uliopita. Alikuwa akinyatiwa na United na Chelsea. Alexis Sanchez hajamwambia meneja wake Arsene Wenger kuwa anataka kuondoka Emirates. Profesa Wenger amesema anategemea mchezaji huyo kutoka Chile ataheshimu mkataba wake. Amebakiza mwaka mmoja tu kwenye mkataba wake. Arsenal tayari umewasili nchini Australia kwa ajili ya mechi za kujiandaa na msimu mpya, lakini Hector Bellerin na Sanchez hawapo kwa kuwa wamepewa likizo ya nyongeza baada ya kushiriki kombe la shirikisho. Sanchez anataka kwenda City. Wenger amesema ana imani wachezaji wataheshimu mkataba wake. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.